Allah aliwauliza. Maka ndio mji ambao uliteremshwa wahi, ndipo alipozaliwa mtume na kapewa utume wake kwenye mji huo huo. Watu wa Maka Allah aliwauliza kwa mujibu wa aya nambari 68 mpaka 74 kwenye sura ya 23, Suratul Mu'minun. Kasema Allah subhanahu wa ta'ala, afalam yadabbaru alqaula, afalam yadabbaru alqaula, hawa watu haya maneno wanayoambiwa hawayazingatii, yanaingia sikio la kulia yakatokea sikio la kushoto. Tuseme hivi, wakiambiwa haya maneno, bila shaka kauli ni wahyi aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu hawazingatii hii Qur'ani. Am jaahum ma lam yati abauhum alawwalin, au tuseme kitu kilichowajia ni kipya, hawajapatapo baba zao waliotangulia kuletewa kitu kama hichi. Na ndiyo msemo maarufu watu wa Maka walikuwa wanasema ma sami'na bihadha fi abaina alawwalin, haya maneno anayotwambia Muhammad hatujayasikia kwa wazee wetu waliotutangulia. Kaja na kitu kipya, uzushi. Na Qur'ani imekuja ikapitia mtiririko huo huo, afalam yadabbaru alqaula. Sasa na sisi je, Waislamu tumezaliwa kwenye mifupa ya Kiislamu, tumelelewa Kiislamu, Qur'ani ndo kitabu chetu. Hivi tukikisoma hatukielewi? Tukizipitia hizi aya zake tunakuwa hatuna mazingatio? Ndo swali la msingi. Am jaahum ma lam yati abaahumul awwalin, au yamewajia mambo mageni kwao hayajaja kwa wazazi wao waliowatangulia. Am lam yaarifu rasulahum, au tuseme hawamtambui mtume wao. Kujua na kutambua ni vitu viwili tofauti, eh? Hata kwenye masala ya kisiasa mmezoea kusikia hizi kauli. Kwa mfano, unafanywa uchaguzi kwa gharama kubwa, yanatangazwa matokeo, halafu watu wengine wanasema hatumtambui rais huyo. Sio hawamjui, wanamjua, lakini hawamtambui, hatutambui urais wake. Kwa hiyo mtofautisha hayo maneno, kujua na kutambua. Tunamjua huyu fulani na nasabu yake na kwao na historia yake, lakini hatumtambui kwenye sehemu fulani au kwenye wadhifa fulani. Sasa na hawa watu hawakumtambua huyu mtume kuwa ni mtume wa Mungu kweli, lakini wanamjua ni ndugu yao, kazaliwa kwao, na kabla hajaja na hii dawa ya Uislamu walikuwa wanamwita As-Sadiqul Amin, mkweli mwaminifu. Waliridhishwa kabisa na tabia zake njema kabla hajahubiri Uislamu. Lakini alipokuja kusema nimetumwa kwenu, mimi ni mtume, hawakuutambua utume wake. Kwa hiyo inawezekana sisi ni Waislamu wa kuzaliwa, lakini hatuutambui utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kapewa kitabu, hatukitambui hichi kitabu, ijapokuwa tunakijua tunakisoma, lakini maagizo yaliyomo humu hatuyatambui, tunachukua maagizo kwengine. Kwa hiyo kauliza Allah suala, kwa wanaofahamu lugha wanaelewa tawili ya masuala haya. Am lam yaarifu rasulahum, au tuseme hawamtambui huyu mtume wao. Fahum lahu munkirun, kwa hivyo wanamkanusha, wanamkataa. Hawamtambui, wanamkataa. Am yaquluna bihi jinnatun, au wanasema ana wazimu. Na yote haya wamesema Makureshi, huyo chizi msimsikilize, mwenda wazimu, mchawi, yote wamemwita majina hayo. Am yaquluna bihi jinnatun, au hivi anavyohubiri maagizo aliyotumwa wao wanamuona mwenda wazimu.
Wanasema huyu jamaa ana wazimu. Bal jaahum bilhaqi, lakini kawaletea haki. Hicho anachowahubiria ni haki. Bal jaahum bilhaqi, bali kawajia na haki. Fahum wa aktharuhum lilhaqi karihun, lakini wengi wa watu ile haki wanaichukia. Wengi katika watu ambao ndo sisi, ile haki wanaichukia. Kwa hiyo inawezekana Muislamu lakini mwanasiasa ana wadhifa mkubwa kwenye siasa zake, maslahi mengi ya maisha yake anapata huko. Akilinganisha dini na maslahi anayoyapata kwenye mambo yake, anasema dini haina maana. Kwa hivyo dini ni haki, lakini ataichukia dini itakapoingilia maslahi yake. Ndicho kilichojiri huko nyuma. Haki imekuja kuwakuta watu na madaraka yao, wakaona tukiikubali hii haki inabidi sisi tu bow down kwa huyo anayeitangaza haki, vyeo vyetu vitakuwa vimepotea, authority na power tulionayo itakuwa ni kazi ya bure. Kwa hiyo hapa hatumkubali, tutampinga mpaka dakika za mwisho, japo anachosema ni kweli. Kwa hiyo mtume kaja na alichokihubiri ni haki, lakini watu waliohubiriwa wengi wao haki wanaichukia. Na Allah akasema walau itabaa alhaqu ahwaahum, kama haki siku zote ingelikuwa inafata matamanio ya watu. Ahwaa nasi ni ile mipango yao, wanakaa vikao, wanajadili mambo, halafu mwisho wa vikao wanatoa maazimio, yanafanyiwa kazi maazimio yao. Wana vyombo wenyewe wanaita vya kutunga sharia, mabunge na vitu vingine vinavyofanana na bunge. Wanatunga sharia zao, zinatoka vichwani kwa watu, lakini kwenye dini si ziko sharia. Hata huyo mtume aliyepewa dini kaambiwa, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wala tattabi' ahwaa alladhina la ya'lamun. Aya kabla ya hii zilikuwa zinasimulia hadhi waliopewa wana wa Israeli. Waliletewa mitume, wakapewa ufalme, wakaishi chini ya wahai kwa muda mrefu, na wao wakawa ni wenye kufadhilishwa kuliko mataifa mengine kwa zama zao. Lakini wakapuuza, pamoja na kwamba wameletewa mitume wakaenda kinyume na mitume, pamoja na kwamba mitume wao walipewa vitabu wakavikataa vitabu, wakawa wanakaa hivi kwenye vikao wakapanga ya kwao mipango ya maendeleo ya muda mrefu. Kwa sababu ya kupenda kwao dunia, dini wakaona ni kikwazo, inawakwaza sana, wakaiweka dini pembeni, wakawa wanatumia akili zao, falsafa zao na mbinu mbalimbali zinazozaliwa na akili za watu. Hizo ndo ahwa, akili za watu. Wanakaa wanapanga, wanabuni, alafu wanatoa vitu vinafanyiwa kazi. Walio juu wanashusha chini maazimio ya vikao vyao, inakuwa ndiyo sheria na yanafanyiwa kazi. Sasa mtume akaambiwa aende tofauti na hawa. Wameletewa mitume, hawakuwathamini mitume. Wameletewa vitabu, hawakuthamini maagizo ya vitabu, wakabuni vya kwao vipya. Akaambiwa sasa tumeondosha huko kwao utume, tumekupa wewe. Thumma ja'alnaka ala shari'ati, hatimaye tumeuondoa utume kwa wana wa Israeli, tukakupa wewe uongozi huu wa watu kwa mwongozo wa Mola wako, na tumejalia dhamana tuliyokupa inadhibitiwa na sharia maalum, kwa sababu kugovern maisha ya watu, watu hawafanani, ndo kama hivi, wengine wamepinda tangu matumboni kwa mama zao. Ili jamii ikae sawa, sharia ni muhimu kwenye society yoyote ile. Kwa hiyo na dini yetu, kwa sababu ni mfumo kamili wa maisha, umekuja na sheria. Sasa inakuwaje sheria za kitabu za Muumba ziwekwe pembeni, watu watumie sheria za viumbe wanazotunga wenyewe? Hizi zinaenda kutumika wapi?
Na zimeletwa zitawale maisha ya watu. Wale wanaofanya ukorofi, huyu kafanya kosa hili, tumieni sharia hii, muhukumuni hivi, mambo yanaenda vizuri. Sharia ipo kwa sababu yule anayepinda sharia inamnyoosha, imweke kwenye maadili, jamii iende sawa kama inavyotakiwa. Kwa hiyo Mtume akaambiwa thumma ja'alnaka ala shari'atin, wewe tumekujalia kwenye sharia, usimamizi wa jamii pana ya watu duniani uliopewa utaweza kufanyia kazi kwa sababu ya kutumia sharia maalum minal amri, kwenye jambo hili la dini. Dini ni mfumo na mwenendo wa maisha ya watu, unalindwa mfumo huo na mwenendo huo na sharia. Kwa hiyo fatabiha, fata sharia hizi uiongozee dini hii. Wala tatabi ahwa alladhina la ya'lamun, wala usifuate matamanio ambayo ni mazao ya akili za watu wasiojua haki. Yeye Mtume kaja kakuta watu wana tawala zao wakubwa, wana mila na dasturi zao, lakini kile ambacho yeye kaambiwa hakifai kakitangaza kuwa hakifai na kakisimamia kiondoke, na kile alichoambiwa ni muhimu kisimamie, hata kama watu hawakijui, kipya kigeni, hawajakizoea. Mtume ka introduce hicho kitu akakisimamia, kikafanyiwa utekelezaji wake. Fatabia, fata mwenendo huu chini ya sharia tuliyokupa. Wala tatabia ahwa alladhina la ya'lamun, wala usifuate matamanio ya watu ambao hawajui haki. Ukisema mimi ni mtu mdogo, hawa watu wana nguvu, siwawezi kwa sababu ya nguvu walionayo, ninalazimika nitii kwa usalama wangu. Umefahamiana eh? Utatii upate usalama wako mbele ya watu wenye nguvu. Lakini je, ukipata salama kwa watu, kwa aliyewamiliki watu, una salama? Huna salama. Kwa hiyo Allah akamwambia, kama itatokezea kwa sababu ya udhaifu wa kibinadamu ukaona salama yangu ni kuobey orders za hawa jamaa, niwasikilize na niwatii, innahum, hakika ya hawa, lan yughnu anka min Allahi shay'a, hawatokuja kukusaidia chochote kwa adhabu ya Allah atakayokupa wewe ukimuasi. Wewe ukiwatii unapata salama, utasalimika mbele yao, maana utafanya vile wanavyotaka. Sharia zao zitakubana, zikunyooshe, ukubaliane na mifumo na taratibu zao. Lakini kuna kazi umepewa wewe, na lengo la kazi hiyo pafanyike mabadiliko, uondoe hizi dhulma, ulete uadilifu. Sasa wewe ukilemaa, hicho kilichokuwa ni lengo la kutumwa kwako hakitopatikana. Salama utaipata kwa hawa, lakini aliyekutuma atakuadhibu. Na siku ukiadhibiwa na aliyekutuma, hawa uliowaheshimu na kuwatii hawaji kukusaidia. Yaani wewe kuwa jenerali wa jeshi mwaminifu kwenye nchi yako, unapokea maagizo kwa amiri jeshi mkuu. Maagizo kama sio wewe na aliyekuagiza mnahukumiwa, mmekosea, mnaenda kwenye adhabu. Aliyekutuma kazi hana uwezo wa kuja kukutetea akasema huyu kazi alizofanya alikuwa yuko sawa, kwa sababu kafanya kwa mujibu wa taratibu zetu, sisi ndo tulivyomwamrisha, kwa hivyo hana kosa. Kama kosa ni letu sisi. Unafikiri kuna jasiri atakayekuja kumtetea mtu siku hiyo? Sasa wewe tumwa kazi batili zinazopingana na maamuzi ya Muumba, halafu utabaki salama duniani. Na pengine ukiacha hiyo kazi au ukifanya departmental transfer, umehama kwenye idara fulani kwenda idara nyingine, wanakuandikia good certificate of competence. Yani unapata cheti, huyu ni mtumishi mzuri sana, safi kabisa, cheti kizuri unapewa. Lakini kama ulichosimamia sicho, siku ukija kuadhibiwa, waliokutuma hawaji kukutetea. Ndo anavyoambiwa Mtume, innahum, hakika ya hawa, hata ukiwatii kwa kutafuta salama mbele yao, lan yughnu anka min Allahi shay'a, hawatakuja kukusaidia chochote kwenye maamuzi ya Allah atakayoamua kukuhukumia weye.
Hawaji kusema huyu mtu alikuwa mwema, msafi, mwaminifu, mpenda amani na vitu vingine kama hivyo. Alichofanya ni sawa kwa sababu ndivyo tulivyomwagiza. Nchi yetu, serikali yetu ndo ilivyokuwa inataka. Hakuna mtu mwenye uwezo wa kuja kusema hivyo kwa Allah. Wa inna dhalimina ba'dhum awliya'u ba'dhin wallahu waliyul muttaqin. Elewa, wanaofanya dhulma, wanaodhulumu nafsi zao kwa kuiwacha haki wakaishi kwenye maisha ya batil, wanafaa waburuzane wenyewe kwa wenyewe tu, achana nao. Wallahu waliyul muttaqin, Allah ndiye msimamizi wa watu wacha Mungu. Kwa hiyo wewe unatakiwa ndo uwe mwalimu wa ucha Mungu, wacha Mungu wote wakufuate wewe, sio wafuate wengine. Kwa hiyo taa kwa mtume ni lazima, na ulazima wake ni sawa sawa alipokuwa yuko hai na sasa hivi kafa. Kumtii mtume ni faradhi au ni lazima, na taa yake ni sawa sawa alipokuwa yuhai kwa waliyeishi naye na baada ya kufariki kwa wale ambao hawajamuona. Kama ni mu'min lazima amtii mtume. Ma kana limuminin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Haimkiniki kwa muumini mwanamme wala mwanamke, Allah na mtume wake wakishaamua jambo, muumini awe ana khiari kulikubali na kutokulikubali. Na kwenye sura ya 4 pia Allah amesema, ya ayuhalladhina amanu, enyi waumini, atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Enyi waumini, kuweni watiifu kwenye maagizo yote ya Allah na kuweni watiifu kwenye maagizo yote ya mtume wake aliyemtuma kwenu. Taa, tamko la taa limeambatishwa na Allah na mtume. Atiu llaha wa atiu rasula. Hapo hakuna nikitaka au nikiweza, unatakiwa utii. Kama mu'min, wameitwa waumini. Ya ayuhalladhina amanu atiu llaha wa atiu rasula, enyi waumini mtiini Allah na mtiini mtume. Wa ulil amri minkum. Hapa wa ulil amri minkum halikurudiwa lile neno atiu, sio kama limesahauliwa. Hapa kuna walakin, kuna mushkil. Nimetangulia kusema taa kwa Allah ni lazima na taa kwa mtume ni lazima, lakini kwa ulil amri minkum hapa pana walakin. Ulil amri minkum, kiongozi mliyempa madaraka ya kuwaongoza awe ni muumini mwenzenu. Hii minkum wameitwa waumini, awe ni kiongozi miongoni mwenu waumini, mumchague mmoja wenu awepo kuwa ni kiongozi, na akisha kuwepo kiongozi, twaa kwake ni lazima. Lakini kwa sababu neno atiu limeondoshwa, pana sababu maalum. Anaweza akatiiwa ikiwa agizo alilotoa lina ridhaa ya Allah na lina ridhaa ya mtume. Ni muumini kama nyinyi, lakini akichemsha, akizingua kama mnavyosema, akafanya atakavyo, sio atakiwavyo, hampaswi kumtii. Mtume hajafanya kinyume na alichotumwa, na haongei kwa matamanio yake kama alivyosifiwa na aliyemtuma. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Haongei kwa sababu ya rai yake ya kichwani, analoliongea ni maagizo kapewa, ni ufunuo kafunuliwa. Sasa mtume ni lazima umtii kwa sababu analoliongea ni la Mola wake aliyemtuma. Lakini ulil amri anaweza akatawaliwa na sehemu ya matamanio ya nafsi yake, au akayafanyia kazi maagizo ya matamanio ya binadamu wenzake. Sasa na nyinyi kwa mujibu wa imani yenu mkasema hapa kuna mushkeli, agizo hili analotoa si halali, halitutengenezei, linatuharibia. Sasa hapa ufafanuzi wake, maneno yanayofuata ndiyo yanayofafanua hapo. Fa in tanazatum fi shay'in, ikiwa munaye kiongozi ulil amri minkum, Pakatokezea jambo chini ya kiongozi huyu likaleta nizaa, hamkuelewana na kiongozi wenu, pakazuka jambo likawagawa watu, wengine wanaona hivi na wengine wanaona hivi, wengine wanamuunga mkono kiongozi, wengine wanamkosoa kiongozi. Pakitokezea hicho kitu ambacho ni jambo la kawaida kwa binadamu, pakitokezea mzozo wowote ule wa kijamii, farudduhu ila Allahi warasuli, mzozo huo utatueni kwa kuutafutia ufumbuzi kwenye kitabu cha Allah au kwenye rekodi ya uongozi wa mtume wenu. Tunasema ni Qur'ani na Sunna. Sunna ndio ile rekodi ya uongozi wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo kama hili mtume alikatoa agizo gani? Au linalofanana na hili linachukuliwa hatua gani? Huko mtapata tu ufumbuzi. Qur'ani pia inasema wamakhtalaftum fihi min shay'in fahukmuhu ila Allah, hakuna chochote mtakachohitilafiana kwenye mazingira yenu ya kijamii isipokuwa hukumu yake kwa Allah ipo, mtaikuta tu. Itabaki kuwa hamuijui, lakini ipo. Kwa hiyo faruduhu ila Allahi warasuli, mkizozana mzozo wenu ujadilini kwa kutumia aya za Allah na mwenendo wa mtume wake. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ikiwa nyinyi mnamwamini Allah na mnaamini siku ya mwisho. Huu ndo utaratibu mnaopaswa kuenda nao. Dhalika khairun wa ahsanu ta'wila, kufanya hivyo ndio bora kwenu na ndiyo ta'wili bora ya mambo yenu yanayozuka kila siku, kutokufahamiana au kutokea jambo geni jipya. Fanyeni utaratibu huo. Hili gumu kuwezekanwa kwa sababu ya hizi aya za Suratul Mu'minuna nilizozinukuu hapa. Bal jaakum bilhaqi, huyu mtume wenu kaja kuwaleteeni haki, kaja na haki kwenu. Walakinna aktharakum lilhaqi karihun, lakini nyinyi wengi ile haki mnaichukia. Likizungumzwa la dini hapa, watu wanasema sasa inakuwaje? Hapana, haiwezekani, hiyo hatuikubali. Sasa watu kuwa na chao walichokipenda kilichowaweka mjini, dini ikaja ikawavurugia. Hapa dini inaingia mashakani kwa watu hao, wanakuwa wanaichukia na hawakubaliani nayo. Wengi wa watu haki wanaichukia. Walau ittabaa alhaqu ahwaahum, kama Allah angeachia haki ifuate matamanio yao, yani hawa viumbe wangu nimewapa akili, watakapoona hili nililoagiza mie liko tofauti na uwezekano kwao, basi wafanye lile ambalo linawezekanwa. Akili zao zipewe hadhi ya kwamba kama kuna jambo kwenye dini wao wanaliona gumu, ni waachie wafanye litakalokuwa rahisi. Ndio hiyo ahwaahum. Kama haki iliyoshushwa kutoka mbinguni ingeliachiwa ifuate matamanio yao, la fasadati samawati wal ard, mbingu na ardhi vingeharibika. Yani angalia tu watu uwezo waliopewa, mateknolojia walionayo, mikombora wanayotengeneza, wataharibu vya ardhini mpaka vya mbinguni wataharibu. Lakini wamewekewa utaratibu, lazima waishi kwa utaratibu waliopangiwa, sio kwa akili zao. Sasa hilo gumu, mnasemaje? Gumu kwa sababu wewe bwana unataka uwe milionea. Biashara ya haraka haraka siku hizi inayotia pesa kwa muda mfupi, pombe. Wewe tunakujia shekhe, wewe si Muislamu, hapa umeweka baa kwa nini? Wakati kila siku unaingiza millions pale ndani, unalaza milioni 3, milioni 4 kwa kutwa. Utamsikiliza shehe gani akwambie pombe haifai? Hoja yako itakuwa sinywi mie ati sinawauzia makafiri, wao hawajaharamishiwa. Utakuwa wewe na hoja nyingi, kumbe pale matamanio yako yako sehemu unayatetea. Mefahamiana vizuri eh? Hiyo ndo mifano hai. Watu wana madanguro, ma night clubs, umekula kila maasi yanafanyika, lakini nasema hawa wanaofanya maasi wakuja tu.
Wanatoka Kenya, wazungu na nani. Hawa sio kosa kwao kufanya, ndo washazoea, ndo nimewajengea hii nyumba, we unaingiza pesa pale. Kwa hiyo ni Muislamu, hushindwi na hoja, lakini unalolifanya ni kosa, lakini hukubali kuambiwa hili kosa. Unalofanya lina madhara, lakini we hukubali kuwa hili lina madhara, unaona lina faida kwa sababu unakusanya pesa nyingi. Wengi kati yetu haki tunaichukia, lakini Allah anasema kama angeliiachia haki izidiwe au iongozwe na matamanio ya watu, la fasadati samawati wal ardu wa man fihinna, zingeharibika mbingu na ingeharibika ardhi na viumbe walioko mbinguni na ardhini wangekuwa mashakani. Lakini mmepewa nyinyi jukumu la kusimamia dini, dini ndio ilete maisha mazuri kwa watu. Bal atainahum bidhikrihim, lakini watu tumewaletea mawaidha ya kuwasaidia. Dhikrun ni kitu cha kuendesha akili yako kichwani. Bal atainahum bidhikrihim, tumewaletea mawaidha yao, ufahamu wa kuwawezesha kumiliki maisha yao ya awali ya duniani. Fahum an dhikrihim muridun, lakini hao walioletewa dhikri, dhikri yao wanaipuuza. Qur'ani tumeiweka pembeni huko, watu wanaendeshwa na digrii zao na diploma zao na vitu vingine kama hivyo. Mwenye diploma na digrii na vinginevyo ndo anaonekana kasoma, lakini anayejua halali na haramu, dhambi na thawabu, anaambiwa mjinga. Amtasaluhum kharja, Allah anamuuliza mtume wake Muhammad, amtasaluhum kharja, au kuna tozo unawatoza hawa kuingia kwenye dini? Kwenye Uislamu kuna kiingilio, mtu hutozwa pesa fulani, yani bure, aje mtu asome, asikie, afahamu, aboreshe maisha yake, hataki. Na Allah anauliza hili swala, sio kwamba hajui, hapana, anajua huyu mtume wake anajitolea tu, ye mwenyewe anashindana njaa siku nyingine, anasifiwa mpaka kwenye maulidi, wakana yasibu ala batnihi alhajara min aljui wakad utiya mafatiha alkhazaini alardiya. Alikuwa mpaka siku nyingine anafunga jiwe tumboni aweke uzito hapa, ana njaa hajala, na kapewa hazina za ardhi zote, awe tajiri, akakataa. Sasa je, hawa watu kuja kwenye dini kuna ada fulani unawatoza? Am tasaluhum kharja, au unawataka tozo au kodi au kiingilio? Fakharaju rabbika khairun, tozo inayotoka kwa Mola wako ndo bora. Hiyo ndo mtu mwenye akili aitafute hiyo. Wa huwa khairu raziqin, kama suala ni riziki, Allah ndiyo mbora wa kuruzuku. Hakuna kiumbe aliyemweka hapa akamkosesha riziki yake. Allah ndiyo mbora wa kuruzuku. Wa innaka latad'uuhum ila siratin mustaqim, wewe Muhammad unawaita hawa watu kwenye njia iliyonyoka. Fanya kazi kama ulivyoagizwa. Balligh ma unzila ilaika wa in lam tafal fama ballaghta risalatahu, fikisha ulichopewa, ukifikishe kwa watu. Kama hutofanya hivyo unafutwa katika waliofanya kazi ya Allah ya kufikisha ujumbe wake. Kama hukufanya hivyo utaambiwa hujafikisha ujumbe uliotumwa. Fikisha kila ulichotumwa, usiseme hiki kwa mazingira ya sasa na kwa watu wenyewe walivyo siwaambii. Kwa hiyo mtume hakuficha chochote katika alivyoambiwa aseme. Vingine vya hatari kabisa alikuwa anavisema. Kwa hiyo nasema dawa ipo lakini chungu. Nadhani nimefahamika, eh? Nimesema leo nizungumze kwa ufupi. Kwa hiyo ni kwenda tu aya inayoweza ikafinalize maneno yote niliyoyasema, labda ni aya ya 24 kwenye sura ya 8. Allah amesema, ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa waalamu anna Allaha shadidul iqab. Enyi waumini, ya ayuha alladhina amanu, enyi waumini, istajibu lillahi, muitikieni Allah, walirasuli, na muitikieni mtume aliyemtuma. Kuitika tunafahamu sote, ukiitwa unaitika, ukiagizwa utekeleze, ndo maana yake. Kwa hiyo kama waumini, istajibu lillahi walirasuli, muitikieni Allah na mtume, idha daakum lima yuhyikum, pale wanapokuiteni kwenye linalowapa uhai, jambo litakalokupelekeni kwenye uhai mzuri, maisha ya fahari ya amani, watakuhubirieni Allah na mtume wake, wakikulinganieni kwenye jambo linalokupelekeni kwenye uhai wa milele, nyinyi muitikie, msiwe wabishi. Waalamu, na mfahamu kwamba anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbi, Allah anakuwa anapima hizo amali zenu mnazofanya, na mahala anapopimia amali zenu ni baina ya mtu na moyo wake. Baina almar'i wa qalbihi, baina ya mtu na moyo wake. Tunapohimizwa amali zetu tufanye kwa ikhlasi, iwe unafanya kwa ajili ya Allah kweli, sio kwa mazoea. Kwa hiyo mkifanya mambo yenu ya amali za kheri, mfanye kwa ikhlasi, Allah ajue hasa mja wangu huyu jambo hili kanifanyia mie. Ukilifanya kwa mazoea tu, hujamkusudia Allah, huna nia nzuri, utakuwa umefanya lakini halikukubaliwa. Mfanye hasa kwa ajili ya Allah, na mjue Allah anakagua amali zenu baina ya mtu mtendaji na moyo wake. Huku kwenye moyo kakusudia nini, ana lengo gani, nia yake nini? Ndio maana amali zote tunazofanya tunaambiwa nia ni nguzo. Ukitaka kusali utie nia, ukitaka kufunga ulale na nia, unataka kutoa sadaka unuilie kile unachokifanya. Pale ndo Allah anapokagua hicho ulichokifanya. Wa annahu ilaihi tuhsharun, na mjue leo mpo duniani, lakini kuna siku mnakusanywa mbele yake nyote. Wa annahu, na hakika kwamba ilaihi tuhsharun, siku moja kwake mbele yake mnakusanywa. Kwa hiyo mpo leo hapa, munayoyafanya hapa muyafanye kwa namna ambayo yatawasaidia huko mbele. Wattaqu fitnatan, na jengine kuambiwa mumuitikie Allah na mtume wake ni kwamba hamkufanya hivyo, pana kuja kutokezea matatizo. Kwa hiyo muyaogope hayo matatizo. Wattaqu fitnatan, ogopeni fitna ambayo kwa kutokutii kwenu, kwa kutokuitikia kwenu maagizo ya Allah na mtume kutakuja fitna, lakini muiogope hiyo fitna ambayo la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, ikija fitna hiyo haitowasibu waliodhulumu nafsi zao peke yao, itachanganya wote, wazuri na wabaya. Idha nazala albalau ya ummu salih wa talih, balaa ikija inachanganya wote, wazuri na wabaya. Kama kuna upembuzi utafanyika huko baadaye, lakini balaa duniani likija, kama yale mnayoita natural disasters, adhabu ya Mungu, lakini nyie mnaipa majina tu ya kupunguza makali, nasema natural disasters, majanga ya kimaumbile. Wakati mwingine yanakuwa ni adhabu, maangamizi, maafa yanatokea. Sasa wattaqu fitnatan, muitikieni Allah na mtume wake ili msalimike na fitna. Ogopeni fitna ambayo la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, ikija haitowasibu madhalimu miongoni mwenu peke yao. Waalamu anna Allaha shadidul iqab, na mfahamu Allah ni mkali wa kuadhibu, yani ana adhabu zake nyingine ndogo ndogo huzileta hapa hapa duniani kabla ya kiamani. Na kasema Allah, wala nudhiqannahum min adhabil adna duna aladhabil akbari laallahum yarjiun, tutawaonjesha watu adhabu ndogo ndogo za hapa duniani kabla ya hiyo adhabu kubwa ya kudumu ya akhera. Kwa hizi adhabu za duniani inakuwa ni punishments tu, wamefanya mistake wanapewa adabu kidogo, laallahum yarjiun. Malengo ni kwamba labda watazinduka, warudi, wafate utaratibu.
Watatubia, wataomba msamaha, watajirekebisha, mambo yataenda vizuri. Kwa hiyo uwezekano wa kukubaliana Waislamu tuishi Kiislamu upo, lakini kuwepo kwa uwezekano huo ngumu ngumu kumeza, wanasema watu wa mjini. Haya, tunaendelea na tafsiri ya Qur'ani. Leo tunasoma Suratu Al-Kauthar. Suratu Al-Kauthar, sura ya 102, eh? Nayo hii iliteremshwa Makka, ina aya 8. Aya Suratu Takathur, sio Kauthar. Suratu Takathuru, Suratu Takathuri makiyatun wa ayatuha 80. Ni sura iliyoteremshwa Makka, aya zake ni 8. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Suratu Takathuri makiyatun. Suratu Takathuri iliteremshwa Makka. Wa hiya tatahaddath an inshighali nnasi bimughriyati lhaya. Sura hii inazungumzia, maudhui yake inazungumzia jinsi watu duniani wanavyojituma sana na kujishughulisha na vitu vya kudanganya danganya vya maisha, anasa za dunia. Wanadamu sote ndo tupo hapa, lakini tunapenda tunafikiria kama tupo hapa kwa ajili ya kuenjoy. Watakalubihim an jam'i hitami dunia, na jinsi watu wanavyojituma sana, wanatumia wakati mwingi kukusanya kusanya mazagazaga, mafao ya dunia, pesa, mali na nini, siwe mali za pesa, taslimu, mifugo na mambo mengine, viwanda, assets mbalimbali. Kila siku mtu kukicha mpaka analala tena, yeye yuko na dunia yake tu, anapanga hili, anaangalia usiku hasara, faida, wapi kaibiwa, sababu gani ya kupata hasara na hivi, hana raha. Binadamu anakuwa yuko ni mwenye kujituma, yuko busy saa zote, anatengeneza dunia yake. Anakuwa hivyo binadamu hata yaqta almautu alaihim mutaatahum, mpaka mauti yanawakatia enjoyment zao. Wanajituma kujenga dunia mpaka siku zao za kuishi zinakwisha, mauti ndo yanakuja kuwakatia zile enjoyment zao, starehe zao. Wayatihim fujatan wa baghtatan, na mauti huwa yanawajia ghafla. Hakuna mtu anayeletewa notice labda wiki moja kabla au mwezi kabla, masaa machache kabla. Mauti yanakuja tu ghafla, na yanakufika mauti, kichwani mwako una mipango ya muda mrefu, mingine ya miaka mingi. Mtu labda ana miaka 60 lakini ana mipango ya miaka 50 mpaka 100 ijayo. Unaona hiyo? Lakini mauti yanakuja, yeye taarifa hana, ghafla tu ile mipango yake ya muda mrefu hala hajaikamilisha. Na hakuna mtu anayeondoka duniani akawa kashakamilisha mipango yake, ma kila siku unapanga kipya. Ndo sura hii inavyotuambia. Fayunakiluhum min alqusuri ila alquburi, mauti yakiwajia ghafla yanawagurisha, yanawahamisha, wanatoka kwenye makasri yao, majumba ya fahari, na mauti yanawapeleka kwenye makaburi. Jumba lako lile la mabilioni ya pesa unatolewa, unapelekwa kaburini, nyumba ambayo haina plasta, haina AC, haina dirisha, haina chochote. Almautu yati baghtatan walquburu sunduqul amal au walqabru sunduqul amal. Anasema mshairi, mauti yakija huja ghafla. Almautu yati baghtatan, mauti huja ghafla. Walqabru sunduqul amal, na kaburi ni boksi ambalo pale ndo zinakwenda kudadavuliwa amali zako.
Kile ambacho muda wote ulioishi duniani ulifanya, pale ndo kinakwenda kufanyiwa mchakato, na mwenyewe unajua kwamba nilipatia au nimekosea. Lakini kama ulikosea, huna tena nafasi ya kurekebisha pale. Kama umepatia, umefanya chini ya kiwango, unajijutia mwenyewe, uwezo wa kufanya vizuri zaidi ya hapa nilikuwa nao, hiyo tena inakuwa shauri yako. Lakini ushafika kaburini, nafasi nyingine ya kufanya mema huna, au kurekebisha ulichoharibu huna. Waqad takarrara fi hadhihi suratu az-zajar, limerudiwa rudiwa kwenye sura hii kemeo, walindhar na onyo, takhwifan linnasi, ili kuwaogopesha watu, kuwahofisha watu, watanbihan lahum ala khataihim. Na sababu ya pili, huku kurudiwa rudiwa, huko kutahadharishwa kwa kurudiwa rudiwa, tambiha lahum ala khataihim, ni kuwatanabahisha wanadamu wenye akili wafahamu kosa lao, wapi wanakosea, na kama wana akili wakafahamu wapi wanakosea, wasiendelee kuishi na makosa, wajirekebishe. Bishtighalihim bilfaniyati anil baqiya, kosa lao wanadamu ni kutumia wakati mwingi kujishughulisha na kitu kinachotoweka. Kumbe wakati ule walitakiwa wautumie kujishughulisha na kitu kitakachodumu milele. Kile cha milele wanakidharau, wanafanya hichi kinachowatoka. Anatumia nguvu nyingi, wakati mwingi, akili yake anaituma sana kwa kushughulikia kitu ambacho leo kesho kinamtoka. Kikimtoka hichi, huko anakokwenda ambako hakuna mwisho, hakuandaa chochote, hajatayarisha kitu. Hilo ndo kosa ambalo anatanabahishwa binadamu, kama ataifahamu hii sura asifanye hilo kosa. Kwa hiyo takriri inayofanyika kusema kalla saufa taalamun thumma kalla saufa taalamun. Acheni hizo, sio tabia nzuri, karibuni hivi mtajua. Kesha komeni, acheni hiyo tabia, karibuni hivi mtajua. Kwa mwenye akili anatakiwa hii aizingatie sana na afanye maamuzi ya busara. Wa khutimati suratul karimatu, na imemaliziwa mwisho wake sura hii tukufu, bibayani lmakhatiri wal ahwali, kwa kubainisha hatari na vitisho, allati ambavyo sayalqaunaha fil akhira, watakutana navyo akhira. Inawabainishia vitisho, adhabu watazokutana nazo akhira. Wallati la yujawizuha wala yanju minha, hakuna atakayekwepa vikwazo hivyo au atakayesalimika kwenye vikwazo hivyo au adhabu hizo, ila almu'min, isipokuwa mtu aliyeishi maisha ya imani. Alladhi, mu'min ambaye qaddama salihal amali, muda aliyoishi duniani alijituma kutanguliza amali njema, kafanya amali njema zikawa zina dual target au dual purpose. Yupo duniani anajituma kufanya mambo muhimu kwa dunia yake, na pia anavyofanya method ya ufanyaji wake anapata na fursa ya kuwekeza kwa akhera yake. Yale unayoyafanya ya dunia yako yote yameletewa maelekezo kwenye dini. Hujaambiwa usichume mali, chuma mali, mali ni muhimu. Hujaambiwa usioe, usiwe na watoto, usijenge, vyote ni muhimu, lakini unafanya hivyo vitu kwa namna ambayo unapata faida zote mbili. Unapata faida yako ya hapa mahala pa muda, na pia unaweka hakiba ya kutosha kwa maisha ya baadaye. Muumini ndo anatakiwa awe hivyo, anajituma duniani kufanya mambo pamoja na yale yenye faida za duniani, lakini method of implementation ya hayo mambo yake ya duniani anafanya kwa namna ambayo anapita kwenye maisha ya ibada, anapata faida ya duniani na anawekeza faida ya akhera. Faida ya duniani anapata na thawabu za akhera anapata. Ndo muumini anavyotakiwa aishi hivyo. Kuna msemo maarufu husemwa, wengine wanasema ni hadithi ya Mtume kwamba kasema, I'mal lidunyaka kaannaka taishu abadan wa'mal liakhiratika kaannaka tamutu ghadan. Jitume kufanya kazi kwa ajili ya mafanikio ya dunia yako kama utaishi milele. Yani usiwe mzembe ukakata ukawa unakata tamaa, mi kufanya mambo kama haya ya dunia ya nini? Muhimu. Kama biashara, watu walifanya biashara kubwa wakawa matajiri tu. Hao kina Daudi na Suleimani walikuwa mabilionea, matajiri sana. Nyumba tu ya Mtume Suleiman ilimchanganya Balkisi, akaona kama maji, kumbe tiles tu zimewekwa chini. Sasa walijenga majengo mazuri, tiles tu chini. Mama yule Balkisi malkia wa Sheba kaona maji, anakunja nguo, kaambia wacha ushamba huo, innaha sarhu mumarradu min qawariri, hii floor imetengenezwa kwa tiles tu, usivue nguo, pita. Sasa maisha mazuri, una nafasi ya kujenga, jenga. Una nafasi ya kufanya kazi au biashara, fanya. Lakini ujue mapato, umiliki na matumizi kwenye dini umepewa maelekezo. Fata yale maelekezo ya dini, utakuwa kwenye maisha yako yote unayoyafanya ni ibada, utapata faida ya duniani na unapata faida ya akhera pia. Imefahamika hiyo eh? Kwa ufupi, hiyo ndo sura tu At-Takathur inavyozungumza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma hii sura kwa kutanguliza jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Alhaakumut takathuru, munashughulishwa sana na wingi. Hata zurtumul maqabira, mpaka mnazuru makaburi. Kuzuru makaburi sio kwenda kuangalia makaburi ya jamaa zenu, yaani nyinyi wenyewe muda wenu unaisha, mnakufa, mnatiwa makaburini. Ndio hiyo zurtumul makabir. Unashughulika na dunia mpaka muda unakuishia, unatiwa kaburini, na hiyo dunia hujaimaliza kuishughulikia. Kala, hivyo sivyo, acheni hiyo tabia. Saufa taalamun, karibuni hivi mtajua uhakika wa haya mnayoambiwa. Thumma kalla, kesha acheni hiyo tabia. Saufa taalamun, karibuni hivi mtajua hayo mnayoambiwa. Kalla, acheni hiyo tabia. Lau taalamuna ilma alyaqini, kama mngefahamu, kama mngejua ilmu ya yaqini, lataraunna aljahim, kwamba mtauona moto wa jahim. Ingelikuwa mnajua kwa uhakika nini maana ya moto, yani msingefanya uzembe kama hivyo, mngekuwa mko serious na kufanya ibada zenu kwa faida ya duniani na akhera. Thumma lataraunaha aina alyaqin, alafu mjue huo moto mtauona kwa jicho la yaqini. Thumma latusalunna yaumaidhin, kesha leo mpo duniani na mali zenu na machumi yenu, lakini latusalunna yaumaidhin, mutakwenda kuhojiwa, mtakwenda kuulizwa siku hiyo. Siku ipi? Siku ya kukutana na Mola wenu huko akhera. Latusalunna, wallahi mtahojiwa, ani naimi, kuhusu neema zote za Allah alizokupeni duniani. Zina maswali hizo mnakwenda kuulizwa. Ni aya 8 hizo, lakini tusome japo mbili tatu. Ya kwanza, aya ya kwanza inasema alhakumut takathuru, unakuchezesheni wingi au unakushughulisheni wingi. Nimesema hivyo kwa sababu hili neno la mwanzo alhakumu, masdari yake ni alilhau. Alilhau, na maana yake ilhau ni kucheza au kuzembea. Kuzembea tuseme, kufanya uzembe. Alilhau maanahu shughlun an shay'in hamin ila shay'in la faidata fihi. Ilhau ni uzembe anaofanya mtu akatumia wakati mkubwa wa kufanya jambo lisilo na faida yoyote, wakati ambao anaoutumia kwenye jambo lisilo faida Liko jambo muhimu sana lenye faida, yeye kaacha kulifanya. Labda nitoe mfano. Tunapenda sana sisi pumbao, vile vitu vya kupumbaza pumbaza akili, ukakaa ukajiridhisha ukajifurahisha. Mtu itakuwa kakaa mshabiki wa kucheza bao, bao lile la soro, anacheza bao, kashinda la kwanza, kashinda la pili, sasa nimekula nyumba, mtaji huu hapa na kufunga huu, huu au nifunge huu mtaji na kufunga huu, basi linachezwa lile mpaka anafunga kweli. Sasa likimnogea bao, anaweza akaja mwanawe katumwa nyumbani, kamwite baba yako, mwambie mama yako anaumwa. Mtoto anakuja pale kwa baba yake, baba, mama anaumwa. Anasema mama anaumwa, mama anaumwa, mama anaumwa, mama anaumwa, mama. Hapo kanguka. Yaani huku maneno kayasikia, lakini kayapotezea, kashughulika na bao lake pale mpaka ahitimishe, hajui huku kuna nini. Sasa tuseme huyu mtu anacheza lile bao pale, faida gani anapata kwa kule kucheza lile bao pale? Faida gani anapata? Tuseme anainoa akili yake au vipi? Muda anaoutumia pale dakika ngapi? For nothing, hazina faida yoyote. Lakini angalau angelikuwa yuko dukani anauza na kununua, tuseme anaweka pesa. Lakini kwenye mchezo huu wa kipuuzi kabisa anapoteza dakika nyingi, wakati ule muda yako mambo mengine yenye faida mbona ya kufanya hafanyi? Yako mambo kwenye dini mengine wala hahitaji nguvu wala gharama ya mali, maneno tu mazuri. Kwa mfano Mtume amehimiza mtu kukaa kuwa na tabia ya kuleta adhkari, kumdhikiri Allah kila wakati. Akasema kalimatani, kuna maneno mawili, maneno ya Mtume anasema kalimatani, kuna maneno mawili, khafifatani ala lisani, maneno hayo ni mepesi mno ulimini kuyatamka. Thaqilatani fil mizani, lakini mazito sana yatakapokuja kupimwa kwenye mizani. Habibatani inda rahmani, tena ni maneno yanayopendeza sana mbele ya Allah, kusema subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Hayo tu maneno hayo, kama umepanda baskeli unaweza kuyasema, kama uko kondeni unalima unaweza kuyasema, kama wewe umelala unaweza ukayasema, uko pwani unavua unaweza kuyasema. Maneno mazuri ambayo ni ibada. Kuna hadithi nyingine nasema maneno hayo yanajaza eneo la baina ardhi na mbingu. Hasa mtu kutumia dakika zake hizi 3, 4, 5 akatengeneza faragha akasema tu maneno mazuri, keshawekeza thawabu nyingi. Je, huyu anayepoteza ule wakati kwenye bao anaweza kuyatamka maneno haya? Pale ndo mahala pake, yanakuja kweli. Sasa dakika zile si yako mambo yenye manufaa angefanya, hafanyi. Hiyo ndo maana yake ilha, ni kutumia wakati na wakati mwingine nguvu kwenye jambo halina faida. Kumbe nguvu zile au wakati ule yako mambo mengi tu yenye faida umeacha, umepoteza ile nafasi, ule muda umeweka blank au umechuma dhambi tupu. Hiyo ndo maana ya hili neno ilha. Sasa Allah anatulaumu sote, alhakumu takathuru, hivi nyinyi huu wingi wa mapato na mafao ya dunia ndio unaokushughulisheni muda wote, all life long. Mtu anashughulika na mali, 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 pesa, pesa, pesa. Halafu pesa yenyewe inachumwa sivyo, inamilikiwa sivyo, inatumiwa sivyo. Hapo ndo anapocheza mtu, anapofanya huo uzembe, anachuma sivyo, method anayotumia kuchumia ni dhambi tupu. Anamiliki sivyo, anavyostore mali yake kosa. Akitumia anatumia kwenye njia za batil. Muda wote anaoishi huyu mtu anaishi hivi, hata zurtumul makabira, mpaka muda wa kuishi unamalizika, mnakufa, mnakwenda kutiwa makaburini. Muda wote umeutumia hivyo. We una akili?
Akili uliopewa ina manufaa gani na wewe? Alhakumu takathuru hata zurtumul maqabira, unakushughulisheni wingi wa vitu vya dunia. Yani mnashughulika na kutengeneza vitu vingi tu duniani muda wote mnaoishi, hata zurtumul maqabira, mpaka mnakuja kutiwa makaburini. Muda wote mlikuwa mnachuma tu mnachuma tu. Kala, acheni hiyo tabia, hivyo sivyo. Alhakumu, anasema shekhe, inatokana na neno al-ilha, na ilha ashughlu walinsirafu ani shay'i lhami, ni mtu kushughulishwa na mambo ya kipuuzi akaacha jambo au mambo muhimu. Anashughulishwa kwa kutumia wakati wake na nguvu zake kufanya mambo ya kipuuzi, kumbe wakati huo na nguvu zake zile alikuwa anao uwezo wa kuzitumia kufanya jambo muhimu. Analiacha jambo muhimu ila ma yad'u ilaihi alhawa, kwenda kufanya jambo lile ambalo matamanio yake ndiyo yanayomsukuma akafanye. Anakwenda kufanya jambo la kipuuzi halina faida, kwa sababu tu roho inapenda ajiridhishe kwa dakika kadhaa au masaa kadhaa. Anatumia na nguvu zake, anasema sana hapo, tumia neema za mdomo, ulimi, kusema maneno ya ovyo. Muda wote huo hafanyi la faida hata moja. Kumbe yako mengi muda ule ya faida hajayafanya, hayapiti kabisa katika akili yake. Hiyo ndo ilha. Wa aslu lahwi, na asili ya lile neno lahwi, umefahamiana? Kad aflaha almu'minuna alladhina hum anil laghwi muridun. Kuna neno lahu na lahu. Lahu ni hii pumbao, kitu kinachopumbaza akili kwa muda. Hata ukikaa kwenye mchezo wa mpira unaangalia, mtu mwingine anasema tutakufungeni mara hii, tutakufungeni, kama yeye ndo yumo vile, kumbe anaishi hapa Kianga, lakini yeye anajifanya ni mtu wa Barcelona. Unaona? Anakupa historia ya mchezaji, alikozaliwa, wazazi wake, alivyosoma, alivyonunuliwa, yuko Kianga hapa. Alafu yeye anajifanya ni mtu wa Barcelona, mtu wa Liverpool, sijui mtu wa wapi. Mashaka tu matupu matupu, haina faida yoyote. Kwa hiyo Allahu lahu maana yake alghaflatu, ni mtu kughafilika na kitu. Kuna kitu muhimu sana kaki backspace pale, kaghafilika nacho. Wakati wa kukushughulikia hicho chenye faida alichoghafilika nacho, anafanya kisicho faida wala manufaa yoyote. Shaa fi kulli shaghilin. Tena kimeenea au lugha hii inaenea, inafaa kuitumia kwa mtu yoyote yule ambaye yuko bize na mambo ambayo anayoyafanya hayana faida kuliko yale ambayo angeyafanya ndo angepata faida. Qala Arraghibu, amesema mwanawachuoni huyu Arraghib, allahu, kitu kinachoitwa lahu, ma yushghiluka amma yani wayahimu. Maana ya lahu ni kitu ambacho wewe uko bizi unashughulika nacho, unafanya matumizi ya wakati kwa kushughulika na kitu ambacho amma yani wayahimu, hichi unachoshughulika nacho umeacha kingine kilichokuwa ndicho kinachokuhusu na ndo muhimu zaidi. Kama kwa mfano nilopiga wa mcheza bao, nyumbani hakuacha mahitaji, anakuja pale kukumbushwa, alafu pia maneno ya kipumbavu anatoa, anasema unaitwa, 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 unaitwa. Hajaacha kitu mahitaji, watu saa za kupika zimefika, na yeye ndo mwenye nyumba pale, saa zinaenda.
Yeye yuko kwenye bao. Kwa hiyo majukumu ya msingi muhimu hajayatatua, mambo muhimu bado, yeye anatumia wakati wake pale kwenye bao. Sasa faida gani pale anapata na hasara gani itapatikana kwa hayo majukumu ya muhimu aliyoyawacha? Umefahamiana? Kwa hiyo na mwanadamu mumin anaambiwa duniani ni mahala pa matumizi ya machache, wakati wake mfupi, ni kwa ajili ya mtihani tu. Unachokivuna hapa ndicho kitakachokuweka mahala pazuri penye maisha ya fahari ya milele huko. Kwa hiyo hiyo akhera yako unaitafuta hapa. Sasa pahala ulipowekwa uitafute akhera yako, ile akhera huitafuti, halafu ndo umezembea kabisa, unafanya mambo ya kipuuzi. Lengo la kuletwa kwako hapa hujalifikia bado, halafu ulipokuja hapa umeona ni mahala pa kucheza na kufanya upuuzi. Ndo Muumba anachouliza hapa, alhakumut takathuru. Yani wewe unafikiria umeletwa hapa duniani ujilimbikizie tu vitu vingi, uwe na mapesa, akaunti yako iwe inakuwa kila siku. To kama yule jamaa malan wa adadahu, anakusanya mali alafu anadhibiti figa tu, imeongezeka imeongezeka imeongezeka. Hilo ndo uliloletewa duniani, ndo jukumu la awali, ndo kipaumbele. Sio kipaumbele wewe uwe tajiri. Hujakatazwa uwe tajiri, lakini kuwa tajiri sio kipaumbele. Hujafanya maamuzi sahihi. Na atakathuru maana yake atabahi bikathrati lmali waljahi. Atakathuru ni ile mtu kuwa anatafuta nafasi ya kujivunia mbele za watu wengine kwamba yeye ana mali nyingi kuliko watu wengine, au ana cheo mbele za watu katika jamii anayoishi, anawatawalia, yuko juu ya watu wengine. Jahi ni cheo na mali ndo mali. Wa huwa bimaana almukathiru au almukathara. Hii atakathuru ina maana ya almukathara, ni mtu mwenye kutaka kurimbikiza rimbikiza, awe na kingi kila siku. Walmaqabir, neno almaqabir, hata zurtumul maqabira. Almaqabir maana yake alqubur, ni makaburi. Almaqabir ni jamu ya neno maqbaratun. Almaqabir au alqubur jamu yake maqbaratun, makaburi. Walquburu jamu alqabr. Qubur ni jamu ya qabr, makabir ni jamu ya neno makbara. Makbaratun ni moja, makabir mengi. Qabrun ni moja, makabir qabrun ni moja, quburun ni makaburi mengi. Kwa hiyo tafsiri ya hizi aya mbili kwa leo, alhakumut takathuru, yani shaghalakum ayuha nnasu atafakhuru bil amwali wal auladi warijali an taati llahi, an taati llahi. Alhakumu, hiyo lahu yenyewe, mumeshughulishwa, munatumia wakati na nguvu zenu. Shaghalakum, inakushughulisheni, ayuha nasu, enyi watu, atafakhuru, tabia ya kujifakharisha. Inakushughulisheni tabia ya kujifakharisha, bil amwali, kwamba kila mtu anataka awe ana mali za kutosha. Kwa hiyo business yake, ule ubizi alionao, anaona yeye kukicha kukiamka, kukicha likitua, awe anawekeza kwenye kukuza mali yake. Maana heshima yake anaona hapa duniani awe ana mali nyingi, watu wajue fulani naye ni mtu wa daraja la kwanza, anazo. Kwa hiyo wanashughulika sana watu kukusanya mali, wajifaharishe nazo mali. Wal auladi, au watoto. Nashughulika, mwanangu yule mmoja anasoma London, yule mmoja nimempeleka Canada, huyu mmoja sijui yuko Australia, yani hasomeshi hapa yeye, kijito upele sijui kwa Mwantenga na hizo hakuna shule ya kusoma, lakini anajifakharisha kwamba wanawe wamesoma na wamesoma shule za maana.
Yani akizungumza habari ya familia yake, watu wote wana bow down kwake, jamaa mwenzetu yuko sawa, mambo yake mazuri, fahari tu basi. Mali, watoto, warijali, au mtu kuwa ana wafuasi. Mimi neno langu kwa watu sheria, nikiita tu hapa panajaa pote hapa, nikiagiza tu watafanya lolote ninalotaka, kama Abu Jahali alivyomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutakuta huku mbele katika sura za hapo baadaye inshallah. Ambia we Muhammad, unanitishia nini mimi? Mimi katika nchi hii nina watu, alafu nina mali, nikiita tu hapa watu wangu hapatoshi, watakushughulikia. Unaona eh? Kwa hiyo haya ndo mtu ambao mambo yanayomfanya mtu ajione yeye hapa mwamba mjini, ana mali ya kutosha, ana watoto wanaotajikana wazuri, wamesoma, halafu yeye ana wafuasi, yuko juu, ana wafuasi chini. Hivi vitu hivi vinampa mtu shughuli, anatumia wakati wake an taatillahi, vikamfanya asimtii Allah. Vyote hivi anavyo kapewa, ana mali na anajitahidi kuikuza, ana watoto anajitahidi kuwatunza, ana watu anajitahidi kujiimarisha kwenye makundi yake, lakini kwenye taa ya Allah hana kitu, yuko zero. Kwenye kutafuta akhera yake hana kitu, lakini dunia anajua umuhimu wa kujimakinisha kwenye dunia yake, lakini yote hayo anayafanya an taatillahi, anakataa kuwa mtiifu kwenye amri za Allah. Wa anil istidadi lil akhira, na anayafanya hayo ya dunia yake yanamuachisha wakati wa kufanya maandalizi ya akhira. Hiyo ndo maana ya ilhau. Tumefahamiana? Mtu kama huyu ni mzembe kweli kweli, anatumia wakati wa kutosha, siku zake zinakatika, kila siku ikiondoka inaondoka na manyago tu, hajafanya cha maana chochote kuhusu akhera yake. Wakati siku zinapungua za kuishi hapa, yeye anaona bado ana time tu ya kufanya mambo ya dunia yake, ya akhera hajaandaa chochote. Siku zikisha anazimika tu, watu wanasema inna lillahi, fulani katutoka. Anakokwenda hata kaburi lake hajalitengeneza, huku anaacha majumba ya fahari 8, 9 alojenga, na wengine wanazidi hapo. Yaani mtu ana ajabu sana, anakaa kwenye chumba kimoja na kitanda kiko pembeni, lakini anajenga majumba sijui ghorofa 3, anayo majengo kama hayo 8. Au kuna mtu mmoja wakati mimi niko jela niliambiwa katika watu wa TRA kila mkoa ana makasiri 3 au 4 majumba ya ghorofa. Ana majumba 72 kwenye mikoa kadhaa ya Tanzania, mtu mmoja. Pesa taslimu zilizokutwa kwake yani hata idadi hazina, za kigeni na za Kitanzania. Muda anautumia wakati wake kwa mambo hayo, si pesa zake halali, maana ni mwajiriwa wa shirika tu la umma, Tanzania Revenue Authority. Lakini yeye lengo lake ndo kama hilo, majumba mengi kila pahala, ana ardhi kanunua kaweka hivi, halafu siku zinaisha anakufa mtu kama huyu, anakwenda huko anakokwenda. Hivi vitu kwanza vyote sio halali, amali alizofanya mbovu, za huko alikokwenda hakutayarisha chochote. Hichi ndo ulicholetewa duniani. Kama sicho, ina maana huyu kaja kucheza, kazembea kweli kweli, kaja hapa kajituma kujenga dunia yake, halafu siku zikiisha anakokwenda hajatayarisha chochote. Shaghalakum ayuha nasu, unakushughulisheni nyinyi enyi watu, atafakhuru, ule ufahari, bil amwali wal auladi, wakuwa na mali nyingi, watoto, warijali na watu wafuasi, an taatillahi, unakushughulisheni huu wingi ukakutoeni kwenye taa ya Allah. Wa anil istidadi lil akhira, na pia unakushughulisheni wingi wa vya dunia ukakutoeni kwenye maandalizi ya akhera. Tena mnafanya haya kwa muda wote wa maisha yenu ya duniani, hata zurtumul maqabira, mpaka mnaishiwa na muda wa duniani, mnaingizwa makaburini. Yani hata adrakakumul mautu, mko bizi na kuitengeneza dunia mpaka mauti yanakufikeni, siku zinaisha, mnakufa. Wadufintum fil maqabir, na mkesha kufa mnazikwa makaburini. Mali zote ulizonazo hazisaidii kitu, watoto wote uliosomesha hawana maana. Na mara nyingi watoto kama hao wanakuwa hawasomeshwi hata hiyo dini, wanaandaliwa na wao waje wawe kama baba yao au zaidi. Unaona mtihani huu, mpaka inafika mtu anaingia kaburini yuko bizi na dunia tu. Waljumlatu, sentensi hii khabarun yuradu bihi alwadhu watawbikh, ni statement. Sentensi huwa ziko za aina mbili, itakuwa ni statement au question, swali au maelezo tu ya kawaida. Sasa hii ni statement, ni khabar, lakini yuradu bihi, inakusudiwa habari hii alwadhu watawbikh. Mtu kama ana akili awaidhike, ajue huu ni uzembe, tabia hii sio nzuri. Hujaletwa hapa wewe uwe tajiri sana, ustarehe tu basi. Kuna lengo maalumu ambalo umeletewa hapa, ishi kwa mujibu wa lengo. Kwa hiyo ni habari inayomtaka mtu awaidhike, na yule asiyewaidhika basi aumbuke. Wenye akili watambeza, watamuona mwenye tabia hizi hana maana. Qala al-Qurtubi, Imam Qurtubi amesema, almaana, maana ya aya hizi, alhakumu takathuru hatta zurtumul maqabira, maana yake shaghalakumul mubahatu, kumekushughulisheni kule kutambiana, kila mmoja anataka atambe mbele ya wengine. Bikathrati lmali, kwa kuwa na wingi wa mali, wal auladi, na watoto wenye maana walioenda shule. Kwa hiyo kuwa na mali na watoto kuna kushughulisheni an taati llahi, kukakutoeni kwenye taa ya Allah. Hamfati yale malengo ya dini ya kumtii Mola wenu, mnafata matamanio ya nafsi zenu. Hata mutum wadufintum fil makabiri, munafanya tabia hiyo maisha yote mnayoishi mpaka mnakufa, yani mnafikwa na mauti, mnakufa na mnazikwa makaburini. Tangu unapata akili mpaka mauti yanakufika, we ni mtu wa kujenga dunia yako tu, hujui dhambi na thawabu wala kheri na shari, hutofautishi. Wewe ni mtu wa kujua nipate, nitumie, nitangaze jina basi. Naona kutokana na muda zinatosha hizo aya mbili kwa leo. Alhakumu takathuru, unakushughulisheni, unakuchezesheni, unakufanyeni mtumie wakati vibaya. Atakathuru, wingi wa mali na manufaa ya dunia. Hata zurtumul maqabira, mpaka mnafika kufa na kutiwa makaburini. Muda wote mnaoishi mmeshughulika na dunia mpaka mauti yanawafika na mnatiwa kaburini. Sasa hilo sio lengo la kuumbwa kwako na kuletwa hapa duniani. Ishi kwa mujibu wa lengo la kuletewa hapa duniani. Upo duniani, fanya yale ya muhimu ya kukuwekesha hapa kwa muda ambao upo, lakini usisahau kuandaa na huko unakokwenda. Kunahitaji maandalizi na muandaaji ni wewe mwenyewe. Huko watu hawagaiani, utachokikuta huko ulikiandaa mwenyewe hapa. Kwa hiyo tumia wakati wako vizuri, ujue hili litanifaa faida yangu ya hapa awali nilipo, na nikifanya hivi nitapata na faida ya upande wa pili. Nimefahamika vizuri eh? Kwa leo inshallah tusitie hapo, tutakuja kuendelea kwenye darsa ijayo insha Allahu taala. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya bwana.
Lakini kuhusiana na darasa cha jana nikuulize, ulisema ya kwenye darasa jana kama akhira hakutokuwa na kinyesi.
Naam.
Tabawala.
Ndio
Na kule sisi tutakuwa tunakula kama tunavyokula duniani.
kuliko tulivyokuwa tunakula duniani. Msosi wa nguvu mwanangu. Naam.
Habari ya hivi viwili itakuwaje?
Eh?
Habari ya hivi viwili vitakuwa kuwaje na kule kutakuwa haviko?
Si nimesema au maneno mengine yanapotea duniani. Taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.